Leo nikatamani nikurudishe old school. Old school naongelea shule ya msingi, shule ya sekondari, shule ya upili, vyuoni. Kuna le jambo, kuna le swala la kuandika essay. Kuna essay maarufu sana zilikuwa zinanilio, zinatolewaga. Njia gani? Nafikiri civics hivi, masomo ya uraia. Walikuwa wanauliza sana hili swali. Njia gani zitumike kuondoa umaskini ama chanzo cha umasikini ni nini? Pale ndo watu wanaanza kutiririka pale. Chanzo cha umaskini kutokuwa na ajira, unemployment. Oh, chanzo cha kuwa umaskini ni lack of capital, ukosefu wa mtaji. Usishangae mpaka sasa unakosa mtaji, sababu kila pointi tu ukiambiwa uelezee nini kinachosababisha uchumi wa nchi kutokuendelea, ushakimbilia lack of capital, unemployment. Really? Serious? Usishangae anatokea sasa kwa maisha yako. Kijiangalia, kijiuliza tu, moyo ushakaa chini ukajiuliza kwa nini utoboi mpaka leo? Unaweza kujijazia zile pointi zote za shuleni eti lack of capital, unemployment, unazijaza pointi zote. Ni kwa sababu ni dhana ambayo iliwekwa na wewe ukaziitilia dhana ile asilimia zako zote, na ndivyo inavyotokea sasa. Unajua kuna ile kitu unaambia education na pesa na money, ipi ni bora, ipi ni muhimu kwa maisha yetu? Hafu watu wote tunakimbia kwenye education. Trust me. Ona sasa hivi kijana amesoma, ana elimu zake zote, lakini bado ana hustle kupata ajira, kupata kazi. Na huwezi kuingia tu mtaani hivi upigane na kazi za kawaida, kwa sababu unajiamini kabisa una elimu na ushateteaga hoja yako kwenye debate kwamba elimu ni bora kuliko pesa. Na angalia pesa sasa hivi unapopata shida kuipata. Nguvu ya maneno, nini unachojitamkia ndani yako? Kutokea old school, maisha ya shule yalitupandikizia dhana ambayo hivi sasa pengine inawatesa watu wengi. Shangaa hata waliosoma, wapo waliosoma wanahangaika, wapo waliopata hata ajira. Kuna baadhi ya mambo yana connect na masuala ya shule. Shule iliingiza dhana ambayo ilitubadilisha akili, ilitufunga. Ndio maana kuna mwanafalsafa mmoja akasema elimu ya Afrika inamfunga Mwafrika asijipiganie mwenyewe. Hiyo dhana ipo, ni ya kweli. Elimu ya Afrika iliundwa kwa ajili ya kutufunga sisi, kwa ajili ya utumwa. Ndio maana bado ni mtumwa. Watu wengi ambao wanamaliza wanasoma wanakuwa ni watumwa wa maisha yao, hawajui kujitegemea wenyewe. Mtu aliosoma darasani ategemea kifaulu, akifanikiwa apate, aelekee kuajiliwa, awe chini ya mtu, sio kujiajiri, sio kuanzisha kampuni yake mwenyewe. Ndio maana unashangaa watu wengi wanaoingia mtaani, wanaohasa sana mtaani, huwa wana uwezo mkubwa wa kufanikiwa na kuanzisha kampuni zao na wanakuja kwa ajili wasomi. Ni kwa nini? Sababu asilimia kubwa huyu ambaye anaishia anaingia mtaani anaanza kuitegemea, kuitafuta ile elimu ya maisha, elimu ya kweli, elimu ya kujitegemea mwenyewe. Sababu mtaani unafundishwa elimu ya kujitegemea mwenyewe, shuleni unafundishwa namna ya kumtegemea mtu. Futa nguvu ya maneno uliyojitamkia. Pengine kufungwa kwako kwenye maisha ni maneno uliyojitamkia wewe hivi sasa. Tumekuwa tukijitamkia maneno ambayo yanafunga maisha yetu, yanafunga baraka zetu, yanafunga tusifanikiwe, na kumtafuta mchawi ni nani. Tunasahau kwamba mchawi wa kwanza kwenye dunia hii ni maneno, nguvu ya maneno, namna unavyojitamkia. Unajitamkia ukiwa na maana gani? Wazee waliposema kuwa uyaone, usije ukalichukulia poa lile neno. Lile neno ni laana. Pengine ulikuwa hujui, ukaona unaitikia tu, lakini hivi leo ujue. Mimi nimegundua sasa lile neno ni laana. Kwa nini wanasema kuwa uyaone? Ni kwa sababu wanatamka neno wakitegemea litatokea kwako na wakilipa asilimia zote. Sasa huo inakuwa juu yako wewe ambao umetamkiwa kwamba ulilifuta au kaliruhusu liendelee. Ulilipokeaje wewe kama wewe mpokeaji ambao umetamkiwa? Tokea unajua ataanza kusemaje?
Si tulisema, tulikwambia sisi. Niongelee jambo ambalo pengine ukutamani kuambiwa ama kulisikia, ni kuhusiana na uchawi. Uchawi utendaji kazi wake hutumia nguvu ya maneno, the power of spelling. Yale maneno wenyewe waga wanainuizaga na mambo mengine mengine, lakini uhalisia ni kwamba uchawi mwingi unatendeka kwa njia ya maneno. Maneno, maneno, maneno ni uchawi mkubwa sana hapa duniani. Sio wao tu ambao hutumia nguvu ya maneno. Tunarudisha kwenye Biblia katika uumbaji wa Mungu. Mungu hakuumba dunia kwa kutumia mikono. Hakuumba dunia kwa kutumia miguu. Aliumba dunia kwa nguvu ya maneno. Alitamka, likawa. Biblia bado inasema kwamba alituumba kwa mfano wake, ikiwa na maana kuna baadhi ya nguvu, nguvu za utendaji, nguvu za uumbaji ameziweka ndani yetu. Kwa unaweza kushangaa vitu, kuna ile kauli inasema dunia ya Mungu vitu vya mzungu. Hakuna vitu vya mzungu, hakuna vitu vya mwanadamu. Ni Mungu ametupa uwezo wa uumbaji ndani yetu. Wengi wanaamini kwamba hivi niumbe kitu, nifanye kitu kiwepo hapa duniani, ni lazima nitendee kazi. Lakini wanasahau unaweza ukatamka neno, neno hilo ndo likatenda, likafanya utendaji. Kwa binadamu wachache ambao wamegundua hivyo na wakaa tofauti, ndo hao wachawi ambao ni binadamu wamegundua kufanya, yani kufanya vile Mungu alivyoweka ndani yetu, lakini shetani anaitumia njia ile kiutofauti, hivi Mungu asijitwalie utukufu. Na sio kwamba hatutumii nguvu ya maneno, nguvu ya uumbaji kwa kutumia maneno. Hapana, tunatumia kila siku kwenye maisha yetu tunatumia, lakini tunapotumia tunakuwa hatutegemei kwamba lile neno linaenda kutokea, linaenda kuumba. Huwa tunajitamkia tu, na vile tukidhamiria kwamba ngoja sasa nijitabirie, huwa kuna kitu kinapungua, imani. Kuna vile kutamka ambavyo hujui kabisa, vile unakuwa hujui kabisa kwamba hapa nimetamka, ni kwamba umeipa imani zote wakati unalitamka. Ile ukitamka wakati unajua kuna roho ya kusita inaingia ndani. Kwa hiyo inapunguza kama asilimia zako za kuamini ile neno ulilotamka kwamba ni la kweli thabiti. Kama ilikuwa 100%, basi inashuka mpaka 60%, 70%. Jambo ambalo nguvu ya uumbaji kwa njia ya maneno linahitaji uwe na asilimia zote za imani yako wewe. Ndivyo nguvu ya uumbaji kwa njia ya maneno inavyotenda kazi. Na mara nyingi hutokea pale ambapo wengi unakuwa kama ufahamu kwamba hapa nimetamka. Kwa sababu jambo ambalo ufahamu hapa nimetamka, unakuwa umeitamka kwa asilimia zote, kwa uhakika wote. Ndio maana ile jambo linatokea. Chunguza. Kwa nini tunakwambia penda kujitamkia maneno mema, penda kujitamkia maneno mazuri? Ni kwa sababu tunaelewa nguvu ya maneno. Kuna vitabu vingi vinaelezea nguvu ya maneno. Maneno yamejaa uumbaji. Neno lako unalolitoa, hakuna neno lisiloenda kutenda kazi. Kila neno lina maana yake hapa duniani. Kila neno unalolizungumza lina kazi yake. Nazungumza nawe, natoa maneno. Haya maneno usijue, usizani kwamba yanatoka bure tu. Yanakuja kwako, kuna namna anakupandikizia kichwani kwako, yatakubadilisha. Mtazamo ulionao sasa sio mtazamo ambao utakuwa nao baada ya kutazama video hii, baada ya kuyasikiliza maneno yangu. Lazima kuna namna utabadilika. Unapotamka mabaya juu yako, unatamka ukweli ulio ndani yako wewe. Ina maana unaambiwa ajionavyo mtu moyoni mwake, ndani mwake ndivyo alivyo. Yaani ipo wazi. Kwa hiyo unavyojitamkia mabaya, siku zote unajitamkia wewe yani. Sema da, kwa uvivu wangu huu mimi sitoboi. Ni kwa sababu asili yako kweli wewe ni mvivu. Na umeshajitamkia ile umeshajiwekeshea asilimia zote kwamba tabia yako ndio hiyo, na hiyo tabia ina nafasi fulani. Haitokutobolesha, ni kweli hautotoboa. Ila ukijitamkia neno kubwa lenye uumbaji la baraka, huo kuna akili pia huwaga inakuja kwamba una uhakika? Sasa pale katika neno linalokuja akilini kukuuliza una uhakika ulivyojitamkia wewe mimi nitakuja kuwa tajiri mkubwa, una uhakika? Pale unatakiwa upambane na ile nafsi, kwa sababu ile nafsi inayokuja, ile roho inayokuja, ile sauti inayokuja kukwambia una uhakika, ina maana kubwa.
Inataka kukupunguzia asilimia ya uumbaji, asilimia za ile imani yako ulionayo. Na ikishapungua tu asilimia, hilo jambo kutokea linakuwa ni ngumu kweli kweli. Uumbaji wako unakuwa mgumu kweli kweli, yani inakuwa inapata shida kweli kutokea, kwa sababu asilimia zako umezishusha. Kuanzia leo, acha kumtafuta mchawi ni nani kwa maisha yako. Acha kutafuta nani anayeharibu maisha yako. Jichunguze kinywa chako. Kama wewe ni mwombaji, omba, futa maneno yote ambayo umejitamkia ndani yako. Ndio maana unashangaa kwa nini ukijitamkia mabaya yanatokea. Kwa sababu unapojitamkia mabaya huwa ni asili iliyo ndani yako. Sababu mwanadamu ana asili zake ambazo zinamzuilia. Sasa unapozipa zile asili, ni kama dhana ya watu wanaamini kitu fulani. Sasa ile dhana na wewe ukiipa asilimia zote kutokea ni kawaida, yani kutokea ni haraka sana. Neno lolote ukilitamka kwa imani zako zote lazima litokee, liwe baya liwe zuri, lazima litokee. Trust me, anza leo na usijitilie doubt yote, jitamkie maneno makuu. Kwanza utaona tu utendaji kazi wako unakuwa mkubwa, yani unakuwa unatamani kufanya, ulali upate usingizi mpaka ufanye utimize kile ambacho ulishajitamkia. Ndio utendaji ulivyo. Yaani unavyojitamkia mema inakufanya akili yako, mwili uanze kujishughulikia kutimiza ile jambo. Ila ukijitamkia mabaya hata mwili unachoka. Akili yenyewe inasema si hivi. Si tulishasema si hatutoboi. Kwa hiyo akili haikusapoti na mwili hautokusapoti. Ukitaka kupambana unalala. Kwa nini? Ulijitamkia uvivu wako ndo nanio yako. Imani siku ya leo utakuwa umepata mengi sana. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe, kulike na pia toa maoni yako hapo chini unielezee ni maneno gani ambayo ulisha kujitamkia mpaka leo unajutia, ili umiza watu wengi sana. Kumbuka sehemu pekee ambayo nakueleza ukweli, maisha ya vijana tunapopitia, hustling zetu, wapi tulipozingua, wapi tulipofeli.